Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo na karibu sana. Unafahamu kwamba ikiwa tunaelekea kwenye michezo mikubwa barani Afrika, nafsi yako inakuwa haijapata raha, unakuwa hujajisikia vizuri kama haujapata nafasi ya kusikia uchambuzi wa kina wa kiufundi kabisa kuhusiana na mechi hizi husika kutoka kwa mchambuzi bora kabisa wa soka la Afrika Gharib Mzinga, ambaye huyu ni mtangazaji wa soka kutoka kituo cha Azam TV, na leo atatupa tathmini ya kina ya kiufundi kuelekea mchezo wa marejeano wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kundi D, baina ya wawakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki kwenye michuano hii, klabu ya soka ya Simba ambayo inacheza mchezo wa marejeano dhidi ya RS Berkane kutoka Morocco, mchezo ambao utapigwa Jumapili tarehe 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo na nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Karibu tuweze kupata uchambuzi huu wa kina kabisa kuelekea kwenye mechi hii kubwa kubwa kabisa nchini Tanzania. Karibu sana. Gharib, mambo vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah rabbil alamin, Ijumaa leo.
Uko madhubuti?
Nashukuru niko vizuri.
Bana, RS Berkane tayari wametua tayari kuwakabili Simba kwenye mechi ya ugenini. Mechi mbili ambazo wamecheza za mwisho wamepoteza dhidi ya Raja na wamepoteza pia dhidi ya Hassania Agadir mabao 2-0. Rotation imeonekana kubwa kwenye vikosi vya Florent Ibenge. Unadhani inawezekana Ibenge amekuwa amewekea nguvu zaidi kwenye mechi hii pengine kuliko hata kwenye mechi ya ligi?
Kimsingi mazingira ya ligi na mazingira ya hii michuano ya kimataifa yanakuwa tofauti. Lakini swala la Ibenge kuwa na rotation ni kawaida yake, hususan kwa RS Berkane, kwa sababu nakumbuka mchezo anacheza dhidi ya Simba ilikuwa amefanya rotation ya wachezaji wengi ukilinganisha na mchezo wa nyuma yake, mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa mfanya changes takriban wachezaji 4 mpaka 5 wamebadilika, akiwemo mlinzi namba 1 wa RS Berkane Isufu Dayo hakuanza, lakini pia Mohamed Aziz fullback wao kushoto hakuanza, akaja kumchezesha Abdul Karim Badi ambaye ni kiungo, kamleta kama fullback wa kushoto. Kwa hiyo kuna changes alikuwa amezifanya katika maeneo mbalimbali. Tuisila Kisinda pia alianza katika mchezo dhidi ya Simba. Adama Ba ambaye hakuanza katika michezo yote ile huko akaja kuanza. Kwa hiyo anafanya changes mbalimbali. Nafikiri wapo walimu wa namna hiyo. Unaweza kujiuliza labda inawezekana ikawa hajapata kikosi ambacho anakihitaji, kikosi cha ushindi, au ni tabia ya kocha kuwa hahitaji kuwa na wachezaji fulani permanent, na hiyo inampa wakati mgumu kocha kipindi ambacho timu yake ina wachezaji wengi wenye quality. Sasa kwenye kesi ya RS Berkane nyingine ambayo unaweza ukafikiria kwenye anafanya rotation, kwa sababu mwezi Februari, mwezi wa pili mwaka huu, ameingiza baadhi ya wachezaji wapya akiwemo Fiston Abdulrazaki ameingia katikati kwenye dirisha hili dogo mwezi wa pili. Ameingia pia Sharki yule striker wao mwenye magoli 3, lakini pia ameingia Muad Fekak yule winga anatokea upande wa kushoto. Ni wachezaji watatu ambao wameingia kwenye dirisha dogo na wameshapata nafasi ya kuanza ya kucheza kwenye timu. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kufanya rotation sasa hivi, anatafuta ile cream ambayo atakuwa anahitaji ambayo inaweza kumpa matokeo kwa ajili ya michezo mingi inayokuja huko mbele. Sasa huwa unaendelea kubakia kuwa mpango wake, na pengine inawezekana ikawa haiathiri performance ya timu kwa sababu matokeo amekuwa akipata. Kwa sababu hayo matokeo kuto kufanya vizuri, ameshindwa kufanya vizuri hapa tu kwenye michezo hii miwili ya mwisho. Lakini nyuma hapo alikuwa na mwendelezo mzuri mpaka mchezo wa mwisho anafunga FAR Rabat. Nafikiri ndio mchezo wa mwisho ule anapata ushindi. Baada ya hapo matokeo yamekuja kuwa sio mazuri hapa mbele. Lakini tayari tangu kwenye FAR Rabat alishaanza kuzionyesha hizo rotation. Na ndio rotation baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo wanaonekana kufanya vizuri. Ikumbukwe RS Berkane wamepoteza baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji wameondoka kwenye dirisha dogo, sio? Akiwemo Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wameingiza input nyingine, ndio hii ambayo tunaiona anacheza kwa wakati huu.
Florent Ibenge tunajua kwamba anaifahamu Tanzania, amekwishawahi kuja kucheza Tanzania, anaijua Benjamin Mkapa, anaijua Simba. Unadhani inawezekana hii ikawa ina faida kwa upande wao RS Berkane kwamba wana mwalimu ambaye anajua anakwenda kukutana na atmosphere ya namna gani pale Benjamin Mkapa?
Yeah, hiyo ni faida kwenye details za kufanya vizuri kwa RS Berkane.
Faida mojawapo ni Florent Ibenge kuifahamu Simba. Ingawaje kuifahamu kwake Simba mara kadhaa ameshaumia, licha kwamba anaifahamu Simba lakini hapati matokeo mazuri dhidi ya Simba. Of course alipata dhidi ya Simba matokeo mazuri kwenye ule mchezo wa kwanza wa msimu huu dhidi akiwa na Berkane. Alishinda mabao mawili, lakini imekuwa kama yani ni jambo la kawaida kwa Simba kupoteza Northern Africa, kupoteza Afrika Kaskazini kwa Waarabu. Sikumbuki Simba mara ya mwisho walau kupata sare huko Northern Africa, au sio Simba, klabu za East African Central kupata walau sare katika mataifa yale ya kaskazini, sikumbuki ni lini. Umeelewa? Maana yake ni mazingira magumu ambayo timu zetu zinashindwa kupata matokeo kule. Margin ya magoli sasa hivi imepungua. Zamani tulikuwa timu zetu za ndani zilikuwa zinafunga magoli mengi sana, lakini sasa hivi margin imepungua. Last season nakumbuka Simba wamefunga goli moja tu na Ahli Cairo International, lakini angalia msimu huu Simba amefanya kazi kubwa sana na RS Berkane, sio? Kafunga magoli mawili tu nyuma ya hapo aliyokucheza na Jesora akafunga mabao mawili tu, yeye alimpiga hapa matatu. Kwa hiyo kwenye kesi ya Ibenge kuifahamu Simba, ananufaika na iko akiwa nyumbani kwake. Ingawaje msimu uliopita alipigwa Kinshasa na Simba hao hawa, yeye akiwa na AS Vita Club alifungwa goli moja. Lakini anapokuja hapa hajawahi kupata matokeo ya ushindi hapa. Alifungwa msimu wa kwanza Simba na robo finali ule kwenye miaka hii minne, lakini pia akapoteza mabao 4-1 msimu uliopita, na msimu huu ndo anakuja. Kwa hiyo kwenye miaka hivi karibuni hii anakuja mara ya tatu. Mara mbili za nyuma zote hakunufaika. Lakini hata ile rekodi, ukiangalia rekodi ya Simba na Florent Ibenge, bado Simba wako mbele, wamemfunga sana Ibenge kuliko Ibenge alivyowafunga Simba. Nachokumbuka Ibenge kawafunga Simba mara mbili. Kawafunga hii ya nakiwa na Berkane, na aliwafunga na AS Vita ile mabao matano. Lakini mbali na hapo Simba wamemfunga Ibenge mara tatu. Walimpiga hapa mara mbili na wakamfunga na Vita kule mara moja. Kwa hiyo Simba wana advantage zaidi pengine ya kumjua Ibenge kuliko Ibenge alivyokuwa na advantage ya kuijua Simba.
Na jana nilikuwa nazungumza na kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin. Anasema kwenye kikosi chake anapata faraja urejeo wa baadhi ya wachezaji, kina Chris Mugalu wamerejea, kina Kibu Dennis wamerejea kwenye kikosi, lakini anakwenda kuwakosa John Bocco na Hassan Dilunga. Na anasema kurejea kwa hao wachezaji kunampa nafasi ya kuwa na machaguo mengi ya kuchagua, lakini pia anagusia swala la atabadili mfumo kwa maana ya system na structure, kwa maana ya muundo wa uchezaji. Kule kama alijilinda huku anatueleza atakuwa tofauti. Kwanza unadhani urejeo wa hawa wachezaji ambao walikuwa majeraha kwa namna gani unaweza ukaipa faida Simba kwenye mechi hii?
Kimsingi kila kocha anahitaji kuwa na package kubwa ya wachezaji wake, wachezaji wote wale muhimu na hata wale ambao sio muhimu awe nao kwenye timu, hususan kwenye michuano hii mikubwa ya CAF. Wachezaji ambao wamekosekana, Dilunga of course ni mchezaji mzuri ambaye ndo alipa ticket Simba kwenda Confederation baada ya kucheza playoff na Red Arrows, sio? Kwa hiyo ni mchezaji muhimu tu ambaye mwalimu angehitaji kuwa naye. Lakini John Raphael Bocco yule ni nahodha, na ni nahodha ambaye tumeona performance yake kwenye michuano ya CAF, experience yake ni kubwa sana, na John Bocco amefanya makubwa sana na Simba kwenye hii tournament za CAF. Ukirejea nyuma ndiye John Bocco ambaye alifunga goli na Nkana kipindi kile wanafunga magoli 2-1 kule. Ndiye John Bocco ambaye aliamua mchezo wa Simba na ASEC hapa, ambaye kaingia kipindi cha pili akaenda kufanya makubwa pia. Ni mchezaji ambaye unatamani kuwa naye kwa sababu ya hiyo tabia yake kuwa nahodha na umuhimu wake uwanjani kwa maana ya namba. Amekuwa akifanya vizuri. Sasa kukosekana sio big deal kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kureplacement eneo lake. Yeye ni nahodha, lakini mara kadhaa kwenye msimu huu hajapata nafasi ya kuanza na timu imekuwa ikifanya vizuri. Kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kuamua matokeo kwenye kikosi cha Simba. Safu ya ushambuliaji, kurejea kwa Chris Mutshimba Mugalu kunaongeza kitu katika safu yake. Lakini pia uwepo wa Meddie Kagere ambaye amefunga mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji, si ndio? Yes, kuna confidence ambayo imeongezeka kwake pia. Kwa hiyo unaona kuna mazingira rafiki ambayo Simba wako nayo sasa hivi kwenye eneo lao la ushambuliaji. Bernard Morrison yupo vizuri, mchezaji ambaye kwenye hizi competition za CAF hususan michezo ya Dar es Salaam anakuwa na kiwango bora. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza kuangalia kwa jicho la tatu na ubora wao ambao wako nao. Sasa pia ameongezeka, tunaita ameongezeka Mkude kwa sababu hakuwepo kwenye michezo iliyopita hapa. Kurudi kwa Mkude kuenda kuongeza kitu kwenye safu ya kiungo ya Simba, maana mwalimu anakuwa na option nyingi zaidi. Na performance ya Mkude tunaifahamu wanapokuwa katika Benjamin Mkapa, sio tu na mechi za kimataifa, hata mechi za ndani Amekuwa na performance bora sana. Amekosa kwa muda mfupi tu, hajakaa nje muda mrefu kusema mwalimu afikiri kumwanzisha. Yaani ni possible mwalimu akimwanzisha Mkude, ni kitu ambacho kinaeleweka kwa sababu bado game time anayo. Inaweza kuwa na faida. Lakini pia kurejea kwa Tadeo Lwanga kunaongeza pia machaguo. Kwa hiyo Simba kama ni wachezaji, yani tunasema akiba iozi. Yaani na wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi na timu ilikuwa inafanya vizuri, alafu wale wachezaji ambao hawapati nafasi, yani amini walikuwa na majeraha, wamerejea. Maana umeongeza ukubwa wa kikosi chako kuelekea katika michezo, kuelekea katika hii michezo ya CAF. Na wakati huu pengine ndo wachezaji ungekuwa na wahitaji zaidi. Yaani bora wachezaji wasiwepo kwenye ile duru la kwanza, sababu ile duru la pili ni duru la kuhitimisha. Alafu wachezaji uwapate sasa hivi. Yaani kuliko kuwakosa katika duru la kwanza, alafu kwenye duru la pili, yani kuliko kuwapata kwenye duru la kwanza alafu duru la pili kuwakosa. Kwa hiyo Simba wana hiyo advantage, kwa maana kwamba wanapata flavor yao, wanapata chemistry yao, wanapata quality yao kwenye duru la pili, duru la kuhitimisha. Wakati huo tayari wana alama 4 kibindoni katika michezo mitatu ambayo wamecheza. Kwa hiyo ni wakati muhimu sana ambao hawa wachezaji wamerejea kwenye kikosi. Linabakia swala lake yeye mwenyewe Pablo Martin. Lakini pia umezungumzia swala la mfumo. Umesema uliongea na kocha, mimi sikuongea naye Oscar. Swala la mfumo haufikirii kama Simba wanaweza kuja kudefend huku. Nilikwambia Oscar kuelekea mchezo wa RS Berkane kwamba natarajia kuona Simba wakiingia, yani Simba natarajia wakiingia na nidhamu ya ulinzi zaidi kuliko kushambulia. Kwa nini? Kwa sababu walienda kucheza na heavyweight mwenzao katika kundi. Walienda kucheza na timu ambayo kwenye renki iko juu zaidi. Umeelewa? Kwenye ngazi ya shirikisho wako juu zaidi. Walienda kucheza na timu ambayo nature ya timu hizi huwa zinawasumbua Simba. Simba kwenda kushinda Benin dhidi ya ASEC Mimosas sio story kubwa. Last season walishinda misimu miwili nyuma kama sikosei. Walishinda dhidi ya of course ni msimu uliopita dhidi ya Plateau ya Nigeria, si ndio?
Plateau Nigeria.
Wakapata sare dhidi ya Gendarmerie msimu huu ya Niger.
Amepiga Platinum pia
Yes. Sasa Platinum ni ya COSAFA kusini mwa Afrika. Kwenye kesi ya Afrika Magharibi Simba ashawahi kupata matokeo. So sio issue kubwa Simba kwenda kushinda Cotonou Benin dhidi ya ASEC, sio? Lakini Simba anapata wakati mgumu anapoenda Afrika Kaskazini kwenye hizi timu za Kiarabu. Kwa hiyo hii ni fixture ambayo ni ngumu zaidi kwa Simba kuliko fixture yoyote. Yaani kwenye mechi zake zote sita, mechi ngumu zaidi ilikuwa ni ya RS Berkane ya kwao Morocco. Na tumeona ndio mchezo ambao hakucheza vizuri sana na ndio mchezo ambao amepoteza. Na aliingia kwa nidhamu. Hata ukiangalia nature ya formation, amecheza na formation ambayo kimsingi ni defensive minding. Yaani wapo walimu ambao ile formation ya kucheza na back five kwa maana ya walinzi watatu wakati, alafu kucheza na ma full back na ma wing back pembeni. Wapo makocha ambao wanaitumia hii kwenye attacking minding. Yaani anashambulia, anaweka kwenye mazingira yake inakuwa ni ya kushambulia zaidi. Kwa mfano Thomas Tuchel wa Chelsea anacheza huu mfumo kwenye mind ya kushambulia zaidi. Lakini asilimia kubwa ya makocha hususan Afrika, huu mfumo unakuwa ni defensive, yani ni mfumo wa kujihami zaidi, kucheza na walinzi watano, kwa sababu pase uko na walinzi watano, watatu wakati, ma wing back wako pembeni.
na viungo wakabaji wawili kwa kama saba.
Yes, inategemea. Unaweza kuwa na wawili au watatu. Yes, kwa hiyo unakuwa na namba kubwa sana ya walinzi. Ni mfumo ambao Waitaliano wameutumia kwa muda mrefu sana, unaitwa Catenaccio. Maana yake ni kitasa ambacho kimefungwa. Ndio kitu ambacho walikuwa wanakifanya Simba katika mchezo wa kwanza. Una walinzi wako watatu unaweka nyuma, maana yake pia unazuia half space. Yaani mlinzi wa kulia na mlinzi wa kushoto mpaka kuelekea kwa walinzi wakati wawili. Haya magepu ya katikati unapoongeza mlinzi mwingine, maana yake half space unaziziba, sio? Kitu ambacho walikuwa wamezuia hizo hatari. Simba wameenda kufungwa magoli set piece. Wameenda kufungwa goli la free kick ambayo alifunga Adama Ba, ni quality ya tactical kwenye kujipanga ya mpigaji, namna gani aliona skills zake akafunga. Of course ni mchezaji mkubwa Adama. Lakini pia goli la pili ambalo amelifunga Shark El Bahir na lenyewe pia ni goli la kichwa, mpira wa kona, si ndio? Mpira wa kona amefunga. Otherwise hatukuona Berkane wakiwa threat kwenye half space, hatukuona Berkane wakicheza kwenye open play wakafunga hayo mabao. Wamepata kwenye set pieces. Ugonjwa ambao ni ugonjwa muda mrefu wa Simba kwenye mipira hiyo. Lakini pia ni strength ya miaka mingi kwa hizi timu za Afrika ya Kaskazini kutumia mipira ya set piece. Wanaweza sikufunga kwenye open play, watakufunga kwenye mipira ya kutengwa, na wamekuwa na ubora mkubwa sana. Rejea Oscar, rejea mchezo wa, ukipata nafasi, rejea mchezo wa finali Orlando Pirates na Kaizer Chiefs na Orlando Pirates na Ahly. Kama sikosei ni 2010, 2009 hivi, 2009, 2010, 11 hapo. Utarejea vizuri. Kama sio 2014, maana sije nika confuse, maana Ahly walicheza finali mbili hapo. Walicheza na Orlando Pirates pale Afrika Kusini. Ilikuwa Orlando wamedominate game, wamedominate game, wamedominate game. Ahly walipata free kick hiyo moja, Mohamed Aboutrika akaamua mchezo kwenye free kick hiyo moja. Hapa Ahly nakumbuka mara ya mwisho hapa anakuja kucheza na Yanga. Yanga ilikuwa kama sikosei ni 1-1. Goli anafunga Amri Gamar, goli la Ahly anafunga Amri Gamar katika mazingira magumu, mazingira ya joto, lakini walipata mpira wa kutengwa. Amri Gamar aliwekewa, akaenda kutukia kichwa, mpira ukaingia kambani. Kwa hiyo kuna kesi nyingi hizo, ni kesi ndogo tu ambazo zinatuhusu sisi wenyewe labda, lakini kuna kesi nyingi nyingi za jamaa kutumia mipira ya kutengwa. Wamekuwa na ubora mkubwa, wanafanyia sana mazoezi, wamekuwa na hiyo quality. Kwa hiyo Simba walifanikiwa kiuchezaji, kimfumo, Pablo Martin alifanikiwa, ila walifeli yani kimwendelezo, ile traditional yetu, mazingira yetu ya siku zote na mazingira yao ya siku zote ndo walifeli Simba katika ule mchezo. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu, naamini kitu ambacho Pablo alichokwambia ndicho ambacho kinaenda kutokea. Uwezo kama Benjamin Mkapa akacheza defensive minding hapa, timu yoyote ambayo itakuja hapa kwenye hizi competition za CAF kutoka Afrika, sababu hadi Ahly ambao ndio mabingwa mara mbili mfululizo, wakati wanakuja hapa na wenyewe Simba alicheza attacking minding. Kwa hiyo uwezo kufikiria Simba anaweza kucheza attacking minding, na wakati huo Berkane wanajua kuwa huu mchezo ni mgumu, wanakuja kutafuta alama moja. Yaani wako hivyo, tunaenda kutafuta alama moja Dar es Salaam. Umeelewa? Wanajua hii fixture ni ngumu. Berkane wanaweza kuja hapa na defensive minding, waje kujihami, sio Simba acheze defensive mind hapa. Kwa hiyo natarajia kuona akifunguka, iwe kwenye 4-2-3-1, iwe kwenye 4-3-3 and whatever. Lakini hapa anakuja Simba, lengo lake hapa ni kuchukua alama zote tatu ili atop kundi. Maana itategemea pia na Gendarmerie na ASEC matokeo yamekuwaje. Maana Gendarmerie anaweza kumpiga ASEC 10, Gendarmerie anaweza kaenda juu, lakini kwa maana ya mazingira ya kundi lilivyo, kama Simba atashinda hapa, unaona na mazingira mazuri, kwa sababu Gendarmerie yeye anaenda kucheza Benin, si ndio? Ngumu kupata matokeo Gendarmerie Benin. Kwa hiyo inawezekana Simba akishinda akatop kundi, akitop kundi anabakiza fixture mbili, moja ngumu, moja baridi. Ngumu ni ya ASEC Benin, baridi ni ya Gendarmerie hapa. Kwa hiyo naona Simba akiingia na mpango wa kushambulia kwenye mchezo huu, pengine ni mpinzani rahisi zaidi kuliko hata Gendarmerie ambayo namfikiria. Kwa hapa hizi timu za Northern Africa ni mpinzani rahisi kuliko timu kutoka maeneo mengine yoyote.
Na umegusia hapa kuhusiana na swala la system kufunguka na kadhalika. Natarajia kumuona Florent Ibenge akijaribu kuwatumia wachezaji ambao wanatoka kwenye ukanda wa mbali na kule ukanda wao wa Uarabuni, kina Ba, kina Tuisila, kina Fiston Abdul Razak, kutokana na wanaijua Benjamin Mkapa, baadhi wamecheza Tanzania, wanaifahamu Simba na kadhalika. Simba wanapaswa kuwa na tahadhari eneo gani? Kwa sababu wanaweza hawa wakakaa chini wakaamua kucheza kwa kujibu mashambulizi ya Simba. Unaiona Simba inapaswa kuwa kwenye shape ipi ili kuweza kuzimudu zile counter attacks ambazo zitafanywa na Berkane?
Kwanza unajua asilimia kubwa kuna jamaa mmoja anaitwa Amri Nagyub, ni rafiki yangu mmoja yuko Misri, ni mwandishi ripota wa chombo kimoja. Aliwahi kuniambia siku moja kwamba nchi nyingi za Northern Africa zina limitation ya wachezaji wa kigeni kuingia pale, hususan hawa wanaotoka Sub-Saharan wana limitation zao, na mara nyingi wanakuwa watano, wanne. Kwa mfano kama Morocco uwe nao nafikiri ni sita, lakini kwenye field wasizidi watano, kitu kama hiko. Hiyo kwenye ligi ya ndani. Sasa anasema mashabiki wengi wanalalamikia huu mpango kwa sababu wanapocheza mechi za CAF wanatamani kuona hawa aina hii ya wachezaji ndio wakicheza zaidi, hususan kwenye mechi za away, hususan huko Sub-Saharan, wanatarajia kuona wakiwa wengi zaidi. Lakini ndani yake kuna masuala politics na kadhalika ambayo tuachane nayo. Ila kwenye jicho la wazi, unajua huyu unamwona Mkude? Mkude akacheza mechi nyingi sana hapa, si ndio? Akiwa na Simba miaka mingi.
Kacheza mechi za kimataifa nyingi za ndani, saa 10 kacheza. Lakini ukimtoa hapa Mkude, ukimpeleka Morocco akacheza ligi ya Morocco, anaweza akacheza kule kwa msimu mzima. Akirudi hapa kucheza tena saa 10 au yule Mkude. Sawa? Mwili una adapt mazingira unayoishi. Fisto Abdurazaki, Tuisila Kisinda wameadapt mazingira ya baridi ya Morocco. Kwa hiyo sasa hivi miili yao iko na mazingira ya kule, si ndio? Wanapokuja hapa haitochukua muda mrefu kuadapt. Sawa, wanaweza let's say wakikaa ndani ya wiki moja inakuwa amesha adapt, lakini sio kwenye uharaka wa kiwango hiki. Pengine Tuisila unaweza kumuona anakuwa bora ama Fisto anaweza kawa bora second half. Umeelewa? Muda ambao tayari jua lishaanza kupotea potea hivi ndio wanaweza wakadhihirisha huo ubora. Lakini mbali na hapo, huku mwanzoni wataendelea kustruggle pia, licha kwamba ameshakaa huku kutokana na mazingira ambayo wamesha adapt sasa hivi ngozi imeshachukua mazingira mengine. Kwa hiyo kutakuwa na kesi tofauti. Lakini kama ndo kocha ataamua kwanza nao, hawa wana advantage. Ila advantage ni hiyo, kwa maana ya hawa ni rahisi kuadapt kuliko wale Waarabu wenyewe ambao wamezaliwa kule na kila kitu.
Bwana Mzinga, sawa. Na lakini pia natamani kusikia kutokea kwako, Simba ili aweze kushinda mechi hii anapaswa kufanya nini nyumbani?
Kwanza hakuna namna ya kuto kumheshimu RS Berkane. Hakuna namna. Hiyo ndo kitu cha kwanza. Mpira wa miguu lazima una discipline kwa mpinzani wako, hata kama umemzidi. Ogopa sana mpinzani ambaye anakuja kwako akiwa anaamini yeye ni second team uwanjani. Yeye anakuja anaamini kuwa huyu ndo ana priority kubwa kushinda kuliko mimi. Maana yake atacheza kwa nidhamu kubwa sana. Umeelewa? Kucheza kwa nidhamu maana yake usinifunge, ndo nidhamu ya kwanza. Asitufunge. Kwa hiyo ili asitufunge tufanye nini? Mipango yetu katika safu ya ulinzi iwe hivi. Tucheze na namba fulani ya walinzi, tukiwa hatuna mpira tufanye nini? Alafu tukishaona kwamba mazingira ya kutofunga hana au mipango ya kutofunga tayari kwenye training camp, kwenye training ground tumeshatengeneza, twende kwenye kumfunga yeye, tunamfungaje? Ndio kitu ambacho nakiangalia. Timu za Northern Africa strength zao wanapocheza kwenye mazingira tofauti na kwao, wanakuwa na mazingira mawili. Silaha zao ni mbili. Silaha ya kwanza, wanafunguka. Unaona watu tumesema hapa swala la muda, muda sio rafiki. Huo muda sio rafiki huo. Watamwaga jasho jingi sana kwenye dakika za awali. Inaweza kuwa hata 20. Dakika za awali wanataka kulishambulia lango la mpinzani kwa nguvu. Wanamwangalia huyu mpinzani yuko vipi. Hiyo ni option ya kwanza. Wanamshambulia kwa nguvu ili wapate bao la mapema. Wakifunga wanakuja nyuma kuimaliza mechi. Kwa maana ya usiwafunga watashambulia kwa counter attack. Huo ni mpango wa kwanza. Wengine wanaanza kwa kukaa chini. Tangu dakika ya kwanza. Mechi ikianza tu pale, wanacheza kwenye box yao. Wanarudi wanakaa chini, wanamsoma mpinzani. Namna gani anavyokuja? Je, anavyokuja tunaweza tukamjibu? Kocha ameshatengeneza hiyo mipango kwamba tukianza tukae kwenye zoni yetu alafu tutawajibu. Kwa hiyo mkianza na huo mpango nao sana Ahali. Ahali ndio wako hivyo. Ukifuatilia michezo yao mingi wanapoenda ugenini wanaanza kukaa katika nusu yao. Wanacheza kumtona kama mmewazidi, kumbe wanatafuta namna ya kureact, namna ya kuwajibu nyinyi wanajibu vipi. Kwa hiyo ukishakaa chini katika zoni yao, wewe unakujaje? Kama unakuja na kasi kubwa, unawapa pressure, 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 wenyewe wanahofia, hawatoki huko chini. Wanaendelea kukaa chini, wanataka kuimaliza mechi. Counter attack trap ndo mpango kwamba tuwafunge kwa mipira kustukiza au set pieces. Hiko ndo kitu ambacho wanakiangalia. Wakiona tumekaa nyuma alafu mpinzani huyu atupe pressure ya kutosha, maana yake tunaweza kwenda na sisi tukapata kitu, wanaondoka my brother. Hawakai nyuma. Yaani wanakuangalia unakujaje, una nguvu hauna nguvu, tunakuja sisi, tuzuie na sisi, tupishane uwanjani. Ukishaona hii game iko 50-50, kwamba tunaweza tukapishana uwanjani, wanapishana na wewe. Bahati nzuri Ahli wana quality, pengine ndo klabu yenye quality kubwa kuliko klabu yoyote Afrika. Kwa hiyo watakuja kwa nguvu kukushambulia, kukupa pressure ili mradi walione lango lako. Huo ndo mpango ambao wanatengeneza kwenye mbinu za kiuchezaji. Upande mwingine ambao wanautegemea ni hiyo mipira ya kutengwa, set pieces. Watasogea karibu na boksi, watatengeneza fouls nyingi nje ya boksi ya 18, na wale bwana wanafanya mazoezi sana ya hii mipira ya kutengwa. Shaona, wana uwezo mkubwa sana. Gwiji wa mipira hii alikuwa Mohamed Aboutrika wakati wake. Unamjua Oscar Aboutrika?
Yeah.
Namjua, yes. Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Misri.
Ndio unachokijua wewe.
Yaani hii ni kukuonesha kwamba namjua, amecheza pia national team na kwa mafanikio.
Na Ahli, si ndio? Yeah, Mohamed Aboutrika class yake ilikuwa unique sana. Amecheza Ahli, kacheza ndani, aliondoka tu Arabuni kidogo akarudi, lakini kwa muda mrefu alikuwa anacheza ndani, anacheza soka la ndani. Lakini huyu bwana unapozungumzia icon ya Egyptian footballers wa muda wote, Mohamed Aboutrika naye yumo. Tutazungumzia wengi kina Hani Ramzi, kina Hossam Hassan, Mohamed Aboutrika, kina Wael Gomaa na kadhalika. Mohamed Aboutrika lazima awepo kwa sababu mafanikio ambayo aliwapa Misri, aliwapa pia Ahli. Huyu ni king wa aina hii ya mipira. Sasa hivi na wachezaji wengine. Sasa huo ni mfano tu wa Ahli, lakini hizi nyingine zinaishi hivyo hivyo. Rejea huo mchezo ambao nimezungumza hapa, mchezo wa kwanza, Simba si aliathirika kwa aina hiyo ya mipira. Mpira wa kona, jamaa wakafunga, of course ni warefu na hiyo advantage. Mipira ya free kick, Simba kafungwa pia kwa mpira. Kwa hiyo Simba ni mashahidi wazuri juu ya Berkane kwenye mipira ya kutengwa. Ni mashahidi wazuri, wala hawahitaji sijui tufuatilie mikanda ya CV, wao wenyewe waliathirika na aina ya mipira. Kwa hiyo watatakiwa kuwa na tahadhari kubwa kuto kufanya makosa katika final third ya mara kwa mara. Sio guarantee kwamba kila free kick lazima wafunge, ila ni wapigaji wazuri. Lakini pia kwenye Simba, bahati nzuri Simba na wenyewe wana wapigaji wazuri wa aina hiyo ya mipira. Kwa hiyo hata na wao ikitokea itabidi waitumie vizuri, na Berkane nao watacheza kwa tahadhari wakiwa wanajua Simba ana ubora pia kwenye aina hii ya mipira. Bernard Morrison akiwepo uwanjani, nakumbuka free kick ambayo aliipiga dhidi ya Red Arrows kwa kwenye tight angle, lakini akamanage kuweka mpira kambani. Kona ambayo ilipigwa na Shomari Kapombe dhidi ya GS Gendarmerie ilipita, akaenda kuunganishia Bernard Morrison, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo wenyewe Berkane wanajua, anachojua mchezaji mwenye athari ni upi, mchezaji hatari ni upi, na wapi mipango yao ipitie, kama ilivyo pia kwa upande wa Simba.
Sawa, Gharib Mzinga. Tugongeshe besela. Tugongeshe besela ya upande wa Berkane, tugongeshe besela upande wa Simba. Yaani besela ili mambo yaweze kwenda vizuri. Twende kazi bwana.
Tunaanza upande gani?
Wenyeji
Kwanza mimi ndo natangaza hiyo mechi.
tunashumu kwa mfano ikitokea
Ikitokea. Anyway, tunaanza kwa wenyeji Simba. Anaanza Aish Salum Manula. Unaona umerudi kwa nyuma, eh? Unaogopa kupigwa ngumi. Anaanza Aish Manula, anaitenga pembeni kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anapambana mali upande wa kushoto mwa uwanja. Anasogelea mbele, anapiga cross ndani kule. Anaicheza mlinda lango, inaanguka chini. Wa pili ni Pape Ousmane Sakho. Anapeleka shuti Sakho, inagonga besela, anarudi tena ndani.
hiyo besela ya Sakho, twende kwenye besela ya upande wa pili. Yeah, besela la Waarabu. Gongesha, gongesha besela.
Watagonga? Watagonga?
Wanaweza wasifike.
Sijui.
Mtu wa shumu wamefika.
Wale wachezaji wao sasa. Inaanza nyuma kwa mlinda lango, ianze nyuma ndo vizuri. Inaanza nyuma kwa mlinda lango, anaweka kwenye safu ya kiungo, anacheza Laji Narbi, anarejesha tena nyuma, anacheza kwa Ismail Mokadem. Ismail Mokadem anapitisha diagonal pass akimtafuta Abdul Kadir Bad. Abdul Kadir Ikram Bad anasogea tena juu, anamimina tena cross ndani katika eneo la kiungo, anakutana nayo Adama Ba. Adama Ba anajisetia tena mazingira mazuri, anaweka cross ndani kule, anakutana nayo Shark El Bahari na gonga besela, anarudi tena ndani. Hiyo tayari wamegongesha.
Imekuwa kamba au?
Imegonga besela, simerudi ndani.
Okay.
Au ndani wapi?
Nimekuelewa. Nimekuelewa bana, huyu ni Gharib Mzinga kutoka Kilwa.
Kutoka Kilwa. Yes, Pride of Kilwa, Kilwa Kivinje. Ndo nyumbani.
Bana, mimi nakushukuru sana kwa kuzungumza na wewe. Nitakulipa kwa wakati mwingine hizo besela ulizogongesha, nitakulipa kwa wakati mwingine, lakini sio leo.
Asante sana.
Shukrani. Hayo ni madini kutoka kwa Gharib Mzinga, mtangazaji wa soka kutokea Azam TV, akitueleza tathmini, ufundi, mbinu na kila nukta ya jambo ambalo huenda likatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili hii ambapo Simba wanawakaribisha RS Berkane kutokea Morocco. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, bila kuwasahau Merere Sportswear, Robi Sportswear, lakini pia tupo na Vunja Bei Lakini pia nikukumbushe kwamba tunao Fabulous Perfume pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. Asante kwa kuwa karibu na Mpenja TV. Subscribe, endelea kukaa karibu na sisi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.